Mlikuwa mnaelekea kucheza hatua ya nusu fainali na mkagongwa pale chuma mbili na hao wapinzani wenu Simba.
Na nani? Na nani? Wapinzani wangu hao. Simba, afu nyie kumbe kitu ambacho mjakijua, Simba ananifunga ile mechi, mimi nilikuwa na mambo mengi. Kwanza nilikuwa na mashindano ya shirikisho. Nilikuwa natakiwa nifike hatua nzuri ya kwenda kucheza mashindano. Nilikuwa mbele yangu kuna Rivers, nilikuwa nikitoka mchezo ule nikacheze naye. Kwa hiyo mimi vitu vingi vilijaa kichwani, nikaona Simba hata kama ananifunga achukui ubingwa. Kunifunga zote. So nigombanie nitumie nguvu nyingi wakati kuna kitu ambacho cha malengo, bora nisikilize.
Kwani Simba alishakuwa ametoka na Wydad ile?
Nisikilize basi.
Sasa na mechi na Wydad.
Yeah, nisikilize basi.
Na yeye alikuwa na mambo mengi.
Ngoja nisikilize. Nisikilize sasa. Na ndio maana alivyotumia nguvu nyingi, kilichokuja kumtokea ndio hicho. Mimi nilitaka kurelax. Ili yani mawazo yangu yote nilikuwa namwaza Rivers. Na ndio maana nilivyotoka hapo nikaenda ugenini Algeria pale. Nikaenda kuonyesha maajabu, mtu akala chuma mbili. Sasa ukiambiwa ile timu inamfunga Rivers goli mbili, ndio ile ifungwa na Simba.
Lakini wenzenu wanajitamba kama mawakanda.
Kutukanda ametukanda, nielewe sasa. Unajua unaweza kama umekandwa na malengo, sio kwamba mimi niingia kwenye mchezo kwamba nikamfunge Simba, kwa sababu Simba alikuwa ananifunga, lakini hamna nilichokuwa nakichukua. Labda light ningekuwa nagombania ubingwa wa ligi kuu, kwamba Simba akinifunga napoteza pointi za kwamba navania ile kombe, sawa. Ila mimi nilikuwa na malengo yangu kwamba hata Simba akinifunga hamna ninachokipoteza, ubingwa nachukua na naenda kugombania mchezo ambao ni muhimu, na ndio sasa hivi ulionipeleka mpaka sasa hivi nagombania matuzo. Nimecheza mpaka finali ya shirikisho.
Hakuna raha ya ubingwa bila kumfunga mtani.
Yani kunifunga mimi nilikuwa najua nifunge. Ila sasa mimi nilikuwa na lengo langu. Msumi, unajua unapokuwa unatafuta kitu unatafuta ngoja basi.
Kwa hiyo sasa hivi mpo tayari?
Ngoja Msumi.
Mpo tayari kukandwa?
Nisikilize Msumi basi. Ngoja basi. Unapokuwa unaenda kutafuta hela, unatafuta hela kwa malengo au vipi bwana? So wafaidishe watu na wakati uleti malengo. Kwa hiyo mimi nilienda kucheza ule mchezo, najua mbele yangu na mchezo gani ambao kwangu ni muhimu. Simba hata kama alikuwa ananifunga, mimi nilikuwa hamna nilichokipoteza, kwa sababu Simba hata akinifunga ilikuwa mimi ligi kuu nichukue na nikacheza shirikisho, na kweli shirikisho malengo yangu mimi yalitimia, nimeenda kucheza shirikisho finali.
Haya. Unakuja na kigezo kipi mkifungwa?
Kwa
Maana sasa hivi hapa wote mmetulia.
yeah. Sasa ndio nataka nikwambie sasa, ndio nataka uje uone sasa mpira kwamba ni Yanga alifungua mbili yule yule au ni Yanga yupi. Na ndio maana kuja humo. Nataka nikwambie huu mchezo nao nenda kucheza Jumapili, yeye mwenyewe atashangaa huyo Kibu anasema sio mgeni rasmi, watamchukia. Kwani vipi?
Sawa.